na kupa furaha zaidi watu waliokosa matumaini. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa dhati ya moyo wangu. Nina kila sababu ya kuwapongeza vijana kwa ushirikiano wanaotoa kwa msaada tunaowasaidia binadamu wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu, nje ya taifa letu. Kuna kichekesho nimeambiwa leo na dada mmoja kutoka katika mkoa wa Tanga. Yeye amekwenda hospitali kutaka kujua afya yake ikoje. Wakampima kwenye kipimo cha kwanza, akaweka maji tone 5 kwa mujibu wa kauli wa dada alionihadisia kutoka kwa mji wa Tanga. Lakini akasema haelewi, ikamlazimu daktari husika au mtu wa maabara husika aende kwenye kipimo cha pili kinatambulika au kinajulikana kwa Ungold. Akafanya hivyo ndani ya dakika 15, mstari haukuonekana. Dada yule akapelekwa sehemu nyingine kwa mujibu wa maelezo aliyoeleza. Akakaa dakika 20 kwa mujibu wa maelezo alionieleza. Akarudi akaambia, na wewe nalazimika uanze dawa, lakini inakulazimu uweke kidole sehemu husika. Hapo bibie akachenga kidogo kwa mujibu wa kauli yake, lakini akamwambia, mimi nataka kwenda kutumia dawa zinazotengenezwa na T.R.Msigwa. Akaambia, Msigwa tunajua habari zake, anachofanya Msigwa ni kuwapa virutubisho matunda yanawafanya kinga zenu ziongezeke, alafu mnakuwa negative, alafu baadaye rudi kuwa positive. Hapa ndio nilipopataka mimi kupazungumza, kwa sababu nimetajwa katika hospitali husika na mtu husika, kwa sababu ni habari za upande mmoja, ndio maana sihitaji hospitali husika. Ingekuwa nimepata taarifa sahihi kutoka upande wa pili, ningeliweka wazi, kwa sababu mimi naamini ukweli ndio kila kitu kuliko uongo. Uongo mwisho, ukweli hauna mwisho. Dada huyu ana historia fulani ambayo si ningependa kuitaja kwangu. Mimi nikamshauri kitu kimoja, na ningependa nikawashauri wagonjwa wa HIV kitu kimoja, na mtambue wanaogundulika wengi na kansa katika hospitali inayofanya kazi kwa watu wa kansa ni wanaokula ARV. Fanyeni utafiti wa kutosha, mjiridhishe juu ya jambo hilo, na nitaliweka wazi zaidi wakati nazungumza na vyombo vya habari. Na msaada wetu ni upi kutokana na kile tunachokifanya kwenye ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Nikamshauri dada huyu mambo matatu muhimu. Maana ya kumshauri dada huyu, nina maana kushauri na wewe, na maana kuelekeza na wewe, ili usije ukakutana na kisa hichi. Na haya maneno si ya T.R.Msigwa. Msigwa hahusiki nayo hata kidogo. Maneno yaliyotengeneza kipimo cha HIV. Sisi tunanukuu kutoka kwake, hatunukuu kutoka sehemu nyingine yoyote. Tunanukuu kutoka kwake, kwa maana ametengeneza na akaandika maelekezo. Sisi tunafuata maelekezo hayo. Bwana mkubwa anasema kipimo ni ndani ya dakika 10, 15, mwisho 20. Ikizidi 20, majibu yanayotoka si ya kufuatwa. Kwa hiyo unapokwenda kupima dakika 15 zikapita, dakika 20 ikapita, yani ikafika dakika 20, kinachozidi kwenye dakika moja si sahihi na ustahiki kukifuata. Haya ni maneno ya huyo aliotengeneza kipimo chake. Kama unampinga, mpinge wewe. Mimi simpingi kwa sababu sihusiki nacho na hakiniulishi. Ninamuelekeza mtu kwa nia safi au kufasiria kutokana na ile lugha iliyozungumzwa ni ya Kizungu, kuiweka katika lugha ya Kiswahili ili apate uelewa, kwa sababu wagonjwa wanahangaika sana kutafuta suluhisho. Ninasema na wao wanajua hakuna kitu kinachokera kama mistari miwili, inakera mno.
Haipendezi hata kidogo. Isikie iko kwa mwenzako, isiwe kwa mtu husika au kwako. Isikie iko kwa mwenzako, lakini isiwe kwako. Utaamka kusali usiku, utaamka kufanya maombi, utafanya hata usichokifanya. Na wakati wa mistari miwili hushughuliki na maombi wala hushughuliki na kusali usiku. Unashughulika na kusali pale unapoambiwa sasa bwana wewe positive. Anatafutwa Mungu, anatafutwa kila kitu. Wakati natoka Kigoma nilipita Shinyanga. Jamaa yangu ameenda kuoa na ng'ombe 27, alilazimika alale mbwa mpite mgongoni kwa kusema mbwa akipita mgongoni yeye atapona. Kuna kijana mmoja pale Singida alikuwa ananipa story, anasema kaenda sehemu kaambiwa lazima upate mkojo wa punda wa asubuhi mabuti. Atafanya nini? Kuna mtu mmoja hapa Dar es Salaam, tena sio sehemu mbali, ananiambia kaenda sehemu alilazimika kula mavi ya mbuzi mdogo yule mchanga yule, imelazimika kumnunua na kumchinja mavi yake apewe yale ili aondokane na swala la VVU. Kwa pressure VVU si pressure ndogo hata kidogo. Isikie iko kwa mwenzako, isikie sana iko kwa mwenzako, lakini isiwe kwako. Ikiwa kwako inakera zaidi. Tunarudi kwa dada wa Tanga, nilikutoa kidogo na kurudisha. Nikamshauri dada yangu huyu mambo makuu mawili, ndio nakushauri na kuelekeza na wewe. Ukitaka ufahamu kuwa kwenye vipimo kuna changamoto, nenda katafute boksi moja ambalo lipo ndani ya muda, hata kama kipimo kina tarehe yake, maji yana tarehe yake, boksi na tarehe yake, lakini ndio hivyo hivyo viko sehemu husika. Chukua hivyo vipimo, viko 25. Tafuta katika vidole vyako, kama ni hicho, kama ni kile, chochote unachokipenda wewe. Chukua damu, idondoshe kwenye vipimo vyote 25. Weka maji. Kitachotokea sikwambii hapa live, kirekodi niletee, au muulize daktari, niamini kipimo gani kinachonihukumu na kwa nini nikipende hichi nikichukie hichi, wakati vyote vimetoka kwenye boksi moja na tarehe zake ndo hili. Utapata jawabu stahiki. Utaondokana na fikra mgando katika akili yako, utaondokana na hofu. Lakini kama hiyo haitoshi, chukua vipimo hivyo ambavyo vinaeleweka udhaifu wake. Mimi sitaki kuvizungumza sana kwa sababu wakubwa hawapendi kukosolewa, wanapenda kupigiwa makofi. Chukua kipimo ambacho kiko madhubuti, tarehe yake yote iko sawa. Chukua kipimo hicho, na chukua na kipimo ambacho tarehe zake haziko sawa, weka damu, utaona majibu yanatoka tofauti. Jiulize, kwa nini huku kuliokuwa sawa majibu yanatoka hivi? Kwa nini huku kuliokuwa si sawa majibu yanatoka hivi? Haya mawili yanatosha kuelewa unachotakiwa kufanya ni nini na uko wapi na wapi unaelekea. Usiishi hofu, usiishi kwa dhana. Mtu anayejitambua hufanya anachojua na anajua anachofanya. Mtu namna hiyo ni yule mwenye kujitambua na yuko madhubuti. Mimi binafsi kama T.R.Msigwa, binafsi mimi, kitu chochote kile kikiwa kiko sawa na kikubali, kikiwa hakiko sawa sikikubali, hata utumie nguvu ya nyuklia sikubali, kwa sababu najitambua, najua ninachofanya, nastahiki kufanya ninachojua. Mimi siambiwi na sipangiwi cha kufanya. Mimi nafanya ninachoona, na ninapenda kumwambia mtu ukweli, kwa sababu najua anaweza asifurahi, kwa sababu anataka aridhishwe, lakini akitulia na akifahamu ninachofanya ataniunga mkono, kwa sababu nilichokisema ni cha kweli katika safari ya maisha yake. Kwa sababu sioni faida ya uongo, sioni faida ya kumpeleka mtu sehemu pasipostahiki. Kwangu mimi ni dhambi kubwa. Linaweza likaja swali la kipuuzi sana, kwa nini hichi kina react? Waulize kujua ikiwa haujui, ili wakuelimishe. Waulize wenye kuelewa ukiwa uelewa wako ni mdogo, ili wapanue uelewa wako.
Waulize waliofanikiwa kwa maana ya kufahamu, ikiwa ufahamu wako ni mdogo. Waulize walioelewa ikiwa uelewa wako ni mdogo. Na kuna kufahamishwa kwa mifano na kuna kufahamishwa kwa maelezo. Mimi napenda zaidi kumfahamisha mtu kwa mifano ili aelewe kwa uhakika kitu gani anafanya. Na kuna watu wengi wanafanya research zao na wapongeza kwa maamuzi hayo, lakini wanajiuliza, anapokwenda kuchukua dawa kwa daktari fulani, si ningependa kumtaja jina, anachukua dawa zile, aidha tuzipe jina njugu au maharage au karanga kama anavyosema T.R.Msigwa, anachukua aziweka ndani. Ikifika tarehe ya kurudi anarudi. Mfano jamani, napenda kuzungumza kwa mifano. Akifika kwa muhusika anamwambia, bwana da, hongera sana, unatumia dawa vizuri zaidi, wewe ni mtu wa mfano, na zawadi na kupa tende. So ukija kwa Msigwa kuna tende hapa, na kupa zawadi tende. Wewe utamuona Msigwa yuko madhubuti au utamuona Msigwa anakuchezea shere? Ukiwa na uhakika hutumii karanga anazokupa Msigwa, alafu unarudi kwa Msigwa, anatizama faili lako, anasema bwana hongera bwana, unaendelea vizuri zaidi. Mpuuzi hapa ni yupi? Anamdharau mwenzake hapa ni yupi? Ni yule anayemdanganya mgonjwa au ni mgonjwa anayemdanganya daktari? Au tuende kwenye ule msemo wa watoto mjini, kanunua kwa dola feki na kapewa cheni feki. Ukweli tunaupata wapi? Hamuoni kama mnamsaidia Msigwa katika njia ambayo nyinyi hamtarajii? Leo mtu kaenda kakuta virusi 80,000, kachukua dawa zako kazipeleka nyumbani. Siku ya iliyofika karudi, kakwambia bwana, vipi unatumia dawa vizuri? Vizuri. Haya, leta damu. Unachukua damu yake, unamwambia njoo ufuate majibu baada ya mwezi. Karudi ndani ya mwezi, anapofika mwambia bwana, hongera bwana, virus wako imebakia 5,000. Na yeye mgonjwa anafahamu kabisa hajatumia dawa zako. Huoni unamsaidia Msigwa kumuinua kuliko kumwangusha kama unavyodhani? Leo akipata ripoti ile muandikia kwa virus wako wametoka kwenye 80,000 wamekuja kwenye 10 au 5,000 na hakula dawa yako, huoni kama atamini zaidi dawa ya T.R.Msigwa kuliko yako? Lazima utambue, lazima ufahamu unachofanya, na usifanye jambo kwa niaba ya kumdanganya mtu. Unaweza ukawa unamchezea akili au unamfanya mpumbavu, kumbe yeye anakuona mpumbavu zaidi. Mtu mmoja kutoka Morogoro ananiambia, T.R.Msigwa, mimi sijala dawa za hawa watu hata kidogo. Nikamuuliza, vipi nini unafanya hivi? Akanambia, watu wengi wananihadisia madhila wanaopitia, changamoto wanaopitia. Vipi mimi ni ile kitu ambacho wenzangu wote na wadhuru? Kwa nini unachukua? Akanambia, kama sichukui nitapigiwa simu, nitafanyiwa hivi, nitafanyiwa hivi, lazima nichukue. Lakini kinanifanya ni kuamini wewe ni kweli zaidi kuliko wao. Mimi sijala karanga na wamenipima, wameniambia virus wamekwisha kutoka kwenye 40,000 mpaka sasa hivi hawaonekani, na mimi sina. Mimi wakubali tena, wakinipigia simu nitazungumza kadhaa. Sasa wao wanadhani, wanamwambia Msigwa anawapa matunda, anawapa hivi vizuri, wameneemeka, wamekuwa wako vizuri. Wewe unaowadanganya, nani yuko sawa katika maisha yao? Ni wewe unaowadanganya au wao wanakudanganya? Anayenufaika ni nani kati ya huyu anayedanganya na huyu anadanganywa? Ifikie sehemu muelezane ukweli, ifikie sehemu mtende haki. Yule aliyejua semeni wazi amejua, semeni wazi amewashinda. Nami kuna watu wananinda, lakini ukweli usemwa. Tumepiga hatua, tumefanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Hili ni jambo tunaojivunia, tunamshukuru Mungu kwa mafanikio haya.
Nikumbushe jambo moja, umakini kwenye dawa ni jambo linalotakiwa kwa dawa zote. Kuna utaratibu wowote unaotakiwa kumnusuru mgonjwa ni jambo muhimu katika safari ya maisha. Kwetu sisi watu wa 4A9 ni wajibu kunywa maji lita 1. Yule asiyekuwa na changamoto za maji, maana si wote wenye kuweza kunywa maji. Ni matatizo ya figo wana namna yao ya kutibu, si kwa njia ya maji. Nazungumzia wale wasiokuwa na mushkeli wa figo na kadhalika. Anatakiwa saa 12 asubuhi anywe maji lita 1 taratibu, ndani ya dakika 20 awe amemaliza, atakuwa dakika 40 za kupumzika. Maana yake tunasaidia mwili kutoa sumtaka na tunapata faida kutoka katika maji, kwa sababu tunafahamu 64% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Hilo tulijua vizuri, ndio maana tunashauri mtumia dawa anywe maji. Hiyo ni awamu ya kwanza. Itapendeza vizuri kama maji yakiwa ya vuguvugu. Tunakwenda hatua ya pili, tulitafakari kwa kina ni kirutubisho gani tukipe jina maana ya chai itakuwa na msaada fulani katika kumsaidia mtu anayeishi na matatizo ya mistari miwili au damu yake kutokuwa madhubuti, lakini vitani vitaondoka kwenye damu, kwenye mwili wake na mwili uwe active. Tukatengeneza vitamin T. Mtumia dawa anatakiwa kunywa chai hiyo saa 1 kamili, ndani ya dakika 20 awe amemaliza chai hiyo. Atakuwa dakika 40 za mapumziko. Itakapofika saa 2 kamili ndio inakuja dawa yenyewe inayotambulika kwa jina la 4A9. Dawa hii kazi yake kubwa ni kusaidia mwili kuzalisha kinga madhubuti zitakaoweza kuondoa yaliyokuwemo katika mwili na mwili uweze kujisaidia kuyaondoa yaliyovamia katika mwili na mwili uwe salama. Ndiyo maana wanao wote wanaofuatia katika vipimo vyetu, katika vipindi vyetu, wanakuambia kabisa wako madhubuti, kwa sababu mwili umeongezewa kinga na kinga zimekwenda kutatua changamoto zilizokuwepo katika mwili. Hapa tulipata ufanisi mkubwa na kwa magonjwa mengi tukapata mafanikio ya hali ya juu, yakatupa uwezo wa kusema popote na katika nchi yoyote, kutokana na msaada tunaosaidia watu wenye magonjwa tofauti tofauti, sio HIV tu, wenye magonjwa tofauti tofauti. Na ukitaka hilo kulithibitisha, nenda YouTube, andika ushuhuda wa dawa ya 4A9. Utaona watu tofauti tofauti wakati tunakusanya maoni katika bonde la Morogoro, bonde la Ifakara kwa lugha nyingine, Chita na Mawala, kote kule Mgeta tumepita kukusanya maoni ya Watanzania wanasema nini baada ya kutumia dawa ya 4A9. Hatukuwapa dawa sisi tukaendelea na shughuli zetu. Tulitaka kujua wamenufaika nini, wameondokewa na nini, wanasema nini baada ya msaada huu. Na hili tulifanya kwa kuwapa watu kile tulichofanya ili waweze kuona ubora, faida inayotokana na kilichotoka ndani ya nchi, huku tukijua Watanzania wengi hukumbatia vitu vya watoto wenzetu kwa maslahi yao binafsi kuliko maslahi mapana ya ndugu zao wa Afrika wenzao katika bara la Afrika. Tukilifanya hivyo kwa ustadi wa hali ya juu. Baada ya hapo ikatuwaza ni namna gani tunaondoa kivuli au kopi au mzigo uliokuwa ndani ya damu unaomtambulisha kuwa mtu huyu positive au mtu huyu ana mistari miwili. Tukafanikiwa kupata neno 4A5. Lakini kwa sababu tunawajua Watanzania wenzetu, tukilifanya hili bila kuwa na mamlaka husika imesema kitu hichi ni salama, kesho wanaweza wakatugeuka, kwa sababu hawataki kusaidia, wanataka kuponda na kukandamiza, kwa sababu wanajua kuwa umewazidi, kwa sababu umeleta ufumbuzi wakati wao ufumbuzi huo hawana. Sishirikiane nawe Muwasaidie ndugu zenu. Hapana, Waafrika wengi hawana tabia hiyo. Ndio maana ukitaka muangamiza Mwafrika mwenzako, mtumie Mwafrika mwenzako kwa pesa hata kidogo, anaweza akafanya uadui mkubwa, ushangaa vipi anamuua ndugu yake kwa kiasi hichi. Tena bila aibu atafanya unyama wa hali ya juu kwa Mwafrika mwenzake. Ni tofauti na wenzetu. Wenzetu tumia vipaji vyao kunufaisha ya mataifa yao na kuinuana. Afrika hatuko hivyo, tukopata neno 4A5. Ndiyo maana tunataka kuwa na karibu kupeleka sauti yetu kwa wanahabari. Wao watatusaidia sauti yetu kuifikisha kwa umma wa Tanzania, kuwaonesha ubora wa mali asili yetu, namna gani wamefanikiwa Watanzania wenzetu kwa muda mfupi kuondokana na madhara ya karanga, lakini kupata mmoja. Usihangaiki kusema unatibu HIV, usihangaiki kusema Kiingereza kusema unatoa positive. Utagombana na zeta wanaonufaika kwa migongo ya wengine kwa mafaida yao. Waambie lugha fupi sana, tumeweza kuondoa mstari mmoja, tumeacha mmoja. Lugha hii hutogombana na bazazi wala zezeta, hutogombana naye kwa sababu ukizungumza Kizungu ataona wewe unajua, ataanza HIV, inatakiwa kupima damu, inatakiwa kupima hivi. Tunayajua yote hayo, lakini tunamwangalia mtu wa chini na kipato kidogo. Ukimwambia akapime viral load kwake ni ngoma. Ukimwambia akapime vitu vyote hivyo kwake ni ngoma nzito, kwa sababu kipato chake sio rafiki. Jana nilikuwa naongea na binti mmoja Zanzibar, analia mshahara wake hata 200,000, amegundulika ni positive. Na katoka kufanya kazi ndani, amekwenda kufanya kazi za hoteli. Ndani ya hoteli ameshindwa kudhibiti hisia zake, amekutana na mtu amempa zawadi ya magonjwa hayo na hana namna ya kufanya. Anamwambia Msigwa amsaidie. Nimekubali kumsaidia masharti kadhaa. Mtu wa namna hii ukimwambia angalia road, atasubiri kwa mwaka apime mara moja. Nafuu mganga wa kienyeji, kwa sababu ukienda kwake atakwambia nyota imeng'aa. Yeye haioni, wewe hauioni. Na uwezi kumwambia iko sehemu gani katika mwili wangu imepata mng'ao kwa kiasi gani, kwa taamini imeng'aa. Kama unavyoamini viongozi wa dini wanavyotuombea, wakati tukiombea hawakioni nasi hatukioni. Tunaamini kwa sababu imani, lakini mtu madhubuti anataka kujua kila hatua. Tuliona ni vyema kuthibitisha hilo ili tulete mapinduzi ya fikra, tulete mapinduzi ya kimtazamo, tuondoe mstari mmoja tuache mmoja. Hatutogombana na mazezeta hawa, hatimaye tutakwenda mbele zaidi na tutawanusuru ndugu zetu ambao ni Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Tunaona hivyo ya nchi yetu, tunaona hivyo nje ya nchi yetu, katika mataifa ya bara la Afrika na nje ya Afrika, na ndani wa Afrika wanavyonufaika, wanavyofanikiwa kwa kile tunachokifanya. T.R.Msigwa kusema ukweli ya kopi, hata uwe nguvu ya nyuklia, kwa sababu naamini ukweli kwa mujibu wa imani yangu ndio dawa, uongo sio dawa. Kwa maana tunataka tukae, lakini tunaalika kila siku. Hatukupenda kukaa peke yetu, tulipenda na wenzetu waje, waulize, wa challenge kutokana na uelewa wao na taaluma zao. Madaktari na wasiokuwa madaktari, tutajitahidi. Siku zote tunafanya mazungumzo katika ofisi yetu, tunaanza kufikiria ni ukumbi gani angalau tuna kahawa tunakunywa, huku tukiulizana maswali na tukijadili kile ambacho kinastahili kujadiliwa. Lengo si kingine, kuonesha nguvu yetu, maarifa kuwa ndani ya na nje ya bara letu, ili tumeliweza. Hatuna dhamira nyingine zaidi ya hilo. Tunajua kuna wataotupiga vita, tunajua pasipo shaka yote, lakini tunamtegemea Mungu. Tunachokifanya sio dhambi, tuna kitu salama katika mikono yetu. Tunawaokoa ndugu zetu walioingia katika pipa la grisi, kila wanaposhika wanatereza. Salama ni kuwatoa na kuwafanya watembee vizuri katika safari ya maisha yao. Kuishi bila mistari miwili imewezekana. Inawezekana ukanitafuta kwa kupitia 0752819047. Kutokana na nilokuwa na mengi Katika safari ya maisha yangu huenda nikachelewa kujibu maswali, usihamaki hata kidogo. Inawezekana nikapata nafasi nzuri nikakujibu, nawe ukanufaika kutokana na jibu ambalo mimi nimekupa. Wakati wako wa kutoishi bila mistari miwili umefika. Ni wajibu wako na mahaba yako. Ukiendelea kuamini propaganda za wenzetu, hatukulazimishi. Ni uelewa wako na ushauri wako, lakini kazi yetu ni kumwelimisha na kumthibitishia Mtanzania mwenzetu na kuwa Mtanzania mwenzetu kuwa tumeweza. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.